Mimi ni miongoni mwa watu ambao naanza kuelewa kwa nini Mheshimiwa Rais ilifika hatua akatamani kuchukua jeshi liingie uwanjani licheze mpira warudi kambini. Jana tumepata kipigo kwenye timu yetu ya Serengeti Boys. Lakini kumekuwa na maswali mengi. Moja ya swali kubwa ambalo tunaweza kulisema, achilia mbali ya mambo ya kocha kabadilisha tena timu, wale waliofunga siku ile mpaka manne leo hawakuonekana kwenye timu, kabadilisha golikipa, alishaanza kujifunza. Kuna maneno mengi yanasema katika namna tofauti tofauti. Lakini moja ya kitu muhimu sana ambacho sisi tujifunze, hatutaki kuwekeza kwenye michezo, lakini tunataka matokeo makubwa. Hizi nchi tunazoshindana nazo hizi zimewekeza vizuri kwenye michezo. Wale wa Nigeria wale kila mwaka wanauza wachezaji wadogo wadogo kwa sababu wamewekeza kwenye academy. Sisi hatuna. Kwa haya mashindano ya AFCON yanayoendelea, matokeo tunayopata Serengeti Boys yatuonyeshe sisi wapenzi wa michezo kwamba tunahitaji kuwekeza zaidi kwenye michezo. Sasa angalia, tuna under 17 matokeo tumeyaona, lakini pia tuna under 20 matokeo tuliyaona, lakini pia tuna hizi timu zetu za taifa na hivi vilabu vyetu. Ni wakati wa Watanzania kuonyesha vipaji vyetu, lakini kushikamana kutengeneza investment ya uhakika kuanzia mapema. Nyinyi mnafahamu ya kwamba Serengeti Boys ndio sasa hivi kila mwananchi anahangaika kuanza kuipenda kwa sababu ya kampeni tunaendelea nayo. Na kama mnavyojua Taifa Stars ilikuwa ni kuirudisha kwa timu ya wananchi ili wananchi waione ni timu yao. Wengi tumebaki kwenye timu ya Yanga, tumebaki kwenye timu ya Simba, jambo ambalo linaua vipaji vingine. Mambo yatakuwa mengi, tusimuone hata ndugu zetu kule Morogoro kule wamelalamika chakula kina wanakula mapema, wanaenda uwanjani, ukishafungwa malalamiko yatakuwepo tu. Kwa hiyo haya mambo haya ili tuweze kuyaondoa yote, lazima tuhakikisha kwamba tunawekeza mapema, tuwe na academy nzuri kila mkoa, kiwezekana kila wilaya, za kuwatengeneza hawa vijana, mashindano yawe mengi, tuandae watoto wetu, tutafanikiwa tu.